Familia tuenende, tupende kuishi ukweli na kwa uaminifu ili kujenga nchi yetu kwa manufaa ya vizazi vijavyo. Familia ya Mama Helen Kembo inamwombea marehemu Chatungi katika kumbukizi yake ya kuzaliwa, wanamwombea afya njema katika utume wake. Wamshukuru Mungu kwa kumsamehe makosa yake yote, anamwomba aendelee kumwongoza. Mwenyezi Mungu arejeshe na kuimarisha ndoa yake na mumewe usivunjike, arejeshe upendo, amani, furaha, maelewano, uaminifu na msamaha wa kweli katika ndoa yao kama wanavyoishi familia takatifu. Kumshukuru Mungu kwa uponyaji wa binti yao katika maradhi yanayomsumbua. Wanamwomba Mungu kupitia damu azizi ya Yesu Kristo muimarishe afya ya roho na mwili. Familia inaombea Deogratias, Rene, Grace, Florida, Filipo, marehemu wote ukoo wa Kasenge, Ebeneza, Kawala, Makuyu na wote wasio na maombezi wajaliwe pumziko la milele. Familia ya John Lazaro na Njombe wanamwombea Suzana Lazaro pumziko la milele. Familia ya Kihonde wanamwombea mama yao Paulina Kihonde pumziko la milele. Kumwombea marehemu Simon Shomari ajaliwe pumziko la milele. Kuziombea roho za marehemu wa ukoo wa Masawe na Ngowi wajaliwe pumziko la milele. Wamshukuru Mungu kwa mema yote na wanaomba baraka zaidi kwa familia. Kwa waliofariki raha ya milele wape, e Bwana. Wapumzike kusahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu.
Ndiyo maana Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Mungu, umewakomboa watu wote kwa damu azizi ya mwanao pekee. Uhifadhi ndani yetu kazi ya huruma yako, ili kwa kuyaheshimu daima mafumbo ya wokovu wetu tupate kustahili kupokea matunda yake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Somo katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 6 aya ya 5 mpaka ya 17. Maneno matamu yatamzidishia mtu rafiki, na midomo yenye neema itamwongezea wamsalimio. Wale wenye amani nawe na wawe wengi, bali washauri wako mmoja katika elfu. Ukitaka kujipatia rafiki, umpate kwa kumjaribu, wala usiwe na haraka katika kumwamini. Yaani kuna rafiki wakati wa kufaa, ambaye yeye hatadumu wakati wa msiba wako. Tena kuna rafiki ageukaye kuwa adui, naye atakukashifia fitina iletayo lawama. Pia kuna rafiki tena ambaye anakula mezani pako, bali siku ya mabaya haonekani. Wakati wa kufanikiwa kwako atakuwa sawa nawe.
Mbali nawe na masaibu, atajificha mbali nawe na uso wako. Basi ujitenge na adui zako, tena ujihadhari na rafiki zako. Walakini rafiki aliyeamini ndiye ngome, naye aliyempata amepata tunu. Hakuna badala ya rafiki amini, wala uzuri wake hauna bei. Rafiki amini kifunga uzima, naye amchaye Mungu atampata. Mcha Mungu hunyosha urafiki wake, kwa maana alivyo yeye mwenyewe ndivyo alivyo na jirani yake. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Uniendeshe katika mapito ya maagizo yako, E Bwana. E Bwana, umehimidiwa, unifundishe amri zako. Nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako. Uniendeshe katika mapito ya maagizo yako, E Bwana. Kiitikio. Unifundishe macho yangu niyatazame, unifungue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Unifahamishe njia ya mausia yako, nami nitayatafakari maajabu yako. Uniendeshe katika mapito ya maagizo yako, E Bwana. Kiitikio. Unifahamishe nami nitaishika sheria yako, naam, nitaitii kwa moyo wangu wote. Uniendeshe katika mapito ya maagizo yako, kwa maana nimependezwa nayo. Uniendeshe katika mapito ya maagizo yako, E Bwana. Kiitikio. Shangilio. Roho yangu inamngoja Bwana, na neno lake nimelitumainia. Haleluya.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko.
Utukufu kwako, Ee Bwana.
Yesu alifika mipakani mwa Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Makutano mengi wakakutanika tena, wakamwendea, akawafundisha tena kama alivyozoea. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali ya mtu kumwacha mkewe? Huku wakimjaribu. Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliandika amri hii, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu Na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Tunatafakari damu, precious blood, damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni upendo mkuu ambaye Mungu ametupatia baada ya sisi kujitenga na Mwenyezi Mungu kadiri ya wazazi wetu na kadiri ya Biblia, kitabu cha Mwanzo, kosa la mwanadamu, sura ya 3, Mungu anatuletea mwanaye. Mungu anatukomboa kwa thamani, kwa sisi ni wa thamani, kwa sababu tuliumbwa kwa sura na mfano wake Mwenyezi Mungu, na ndio maana anatutumia ambaye alituumba ili apate kutukomboa, na yeye anaingia katika mateso na kifo na hatimaye anafufuka, lakini anamwaga damu yake msalabani. Anapomwaga damu hiyo msalabani, hii ndio tunaitafakari leo siku ya Ijumaa, tunapoona alama ama wokovu mkuu kabisa ambaye Mungu ameufanya kupitia upendo wake kwetu sisi. Tumesikia somo la kwanza la Yoshua bin Sira likituambia kuhusiana na urafiki. Rafiki wako aweje? Mungu ndiye rafiki mkuu, ndiye baba, lakini ndiye rafiki mkuu. Na hivyo ukijiunga na Mwenyezi Mungu uko sahihi sana. So yeye ndiye atakayekuongoza katika taabu, katika magonjwa, katika changamoto, lakini pia hata wakati mzuri, hata wakati mzuri. Fundisho la pili linalotoa somo la Injili la leo ni ndoa takatifu, kwamba asili ya ndoa ni Mwenyezi Mungu. Mungu ndio mwasisi wa ndoa. Ilipoharibika katika bustani ya Edeni na kwingine, na hatimaye ikafuata ndoa za kimila na kijadi. Kwa sasa tuna aina tatu za ndoa: ndoa sakramenti, ndoa asili ya ndoa ama ndoa asili, ndoa za kimila na kijadi na ndoa sakramenti. Kwetu ndoa sakramenti Kristo anapoipatia hadhi kupitia somo la leo, walipomwendea Mafarisayo na kumuuliza, je, ni halali kumwacha mke kwa kila sababu? Wakati huo wa Yesu kulikuwa kuna aina mbili za shule maarufu ambazo zilikuwepo, shule ya Hileli na shule ya Shamai. Hileli na wana shule yake yote walifundisha kwamba unaweza kumwacha mke kwa kila sababu, inamaanisha talaka ilikuwa inaruhusiwa, unaweza kumwacha kwa kila sababu. Shule ya pili ilisisitiza hapana, lazima iwe kwenye jambo zito, na kama lazima iwe kwenye jambo zito, na sasa uzito wenyewe wa jambo au unaruhusiwa. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu yawezekana kadiri ya uelewa wa Kiyahudi wakati ule, yule mwenzako, ule ubavu wako pengine ulikuwa sio wa kwako, pengine ulichukua wa mtu mwingine, kwa sababu uchaguzi ambao haukufuata kanuni. Na kwa sababu hiyo Musa aliruhusu talaka ili kuto kuwanyanyasa na kuacha huru akina mama, na ndio maana akaruhusu basi mpe hati ya talaka tu aende zake huyo, kwa sababu inawezekana sio ubavu wako na sio halisi ambaye alitokana na wewe. Kwa sababu uelewa wa ndoa wa Kiyahudi unarudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26, 27 na 28, kwamba Mungu aliumba package ambayo ina muunganiko wa mume na mke. Alipofanya kama operation ndio akatoka wawili walio tofauti, mume akawa tofauti na mke tofauti. Kwa hiyo huyo ni mtu. Na kadiri ya kitabu cha Mwanzo sura ya pili ni kwamba Mungu alimletea usingizi Adamu kitu chocho, alafu akamtengeneza Eva kutoka ubavuni mwake. Kwa hiyo ilikuwa ni ile ile package ambayo tunaisisitiza. Kumbe ndoa takatifu imetoka kwa Mwenyezi Mungu, na Yesu anairudishia kuwa hadhi tena anapoulizwa na Mayahudi na kusema shule yake inasisitiza aliyeunganisha Mungu mwanadamu asiyatenganishe, sio kumwacha kwa kila sababu, wala sio kumwacha kwenye jambo zito, hapana, bali aliyeunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Changamoto ya ndoa siku hizi za urafiki na ndoa zinakuwa ni nyingi, na hivyo basi ninyi mnaonisikiliza, ndoa ni sakramenti ya Mwenyezi Mungu, na kama ndiyo ya Mwenyezi Mungu, sakramenti zinatusaidia sisi kuishi vizuri duniani na Kristo, hatimaye kuurithi uzima wa milele. Kwa hiyo tuzifuatilie sakramenti, tuweze kuwa kujitahidi kuweza kusameheana, lakini pia kuvumiliana, maana ni nguzo ambazo hazikubaliki sana za ndoa, lakini nguzo za muhimu sana katika ndoa takatifu. Pamoja na upendo na uaminifu, lakini tuvumiliane na kusameheana, lakini zaidi ya hayo zaidi E Bwana, tunakutolea vipaji vyetu kwa heshima ya utukufu wako, tunakuomba utujalie kwa njia ya mafumbo haya tujongee kwa Yesu mjumbe wa Agano Jipya, ili tuadhimishe upya kule kunyunyiziwa damu yake kuletako wokovu. Anaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, naendelee kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, naishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mwana kondoo wa Mungu.
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Karibu moyoni mwangu,
Karibu
Kikombe kile.